Sisi kama Namungo tumesafiri salama kutoka Lindi, tupo Dar es Salaam. Lengo letu ni moja tu, tumekuja kucheza na Yanga kupata pointi tatu muhimu zitakazotufanya tuendelee kukaa kwenye nafasi za juu zaidi. Kuelekea mechi yetu ya kesho, sisi maandalizi yetu yamekamilika, kila idara, wachezaji sehemu yao wamekamilika. Sisi kama benchi la ufundi tumefanya majukumu yetu ipasavyo, uongozi umefanya majukumu yao ipasavyo. Tunategemea kesho itakuwa ni mechi bora sana katika msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waje kwa wingi kupata burudani kesho.
Asante. Josia, tuwakaribishe sana habari kwa ajili ya maswali. Yes.
Pengine kuna taarifa ya kukosekana kwa wachezaji wote, ni kwa sababu za majeraha ama sababu nyingine maalum?
Tuna wachezaji karibu wanne ambao wawili wana matatizo ya kifamilia, lakini pia wawili ni wagonjwa. Lakini hawana athari sana kwenye timu yetu kwa sababu timu yetu haitegemei mtu mmoja wala wawili. Tuna watu wengi, tumesajili wachezaji wa kutosha na kila mmoja kwa sehemu yake anatimiza majukumu yake na kupewa nafasi kucheza uwanjani. Kwa hiyo kukosekana kwa Jonathan, kukosekana kwa Brace, kukosekana labda kwa Banka hakuwezi kuathiri timu yetu, kwa sababu hata mechi nyingine ambayo tumetoka kucheza tumecheza bila wao na tumepata matokeo.
Asante. Swali la pili.
Kocha, zipo taarifa kwamba mwakani kwenye mashindano ya kimataifa zinaenda timu nne. Inawezekana mchezo huu ikawa ni moja kati ya sababu ya nyinyi kucheza kwa nguvu kisha mnapata matokeo ili muendelee ku maintain kwenye zile nafasi nne za juu muende kushiriki tena kimataifa.
Sisi hatuchezi kwa nguvu kwenye mechi moja wala mechi mbili. Sisi tunafanya maandalizi kila mechi inayokuja mbele yetu. Kwa hiyo focus yetu ni kuona timu yetu inakwenda mbali na inashiriki kwenye hayo mashindano ya kimataifa. So hatuwezi kusema kwamba kesho tutacheza kwa nguvu. No. Mechi ya Yanga ni mechi kama zilivyo mechi zingine. Yanga wanacheza kwenye NBC Premier League kama ambavyo timu zingine zinacheza. So hatuwezi kusema tutacheza kwa nguvu. Tutacheza kadri ya namna tulivyojiandaa kuelekea mechi yetu ya Yanga, kwa sababu kila mechi ina game plan yake. Game plan ya Yanga ni tofauti na game plan unavyocheza na Ruvu. So maandalizi yetu sisi haya focus kwenye mechi ya Yanga tu kwamba tutatumia nguvu kwa sababu tuna aim kwenda kucheza kimataifa. Kimataifa tutakwenda, tunaamini hivyo kwa sababu tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna viongozi bora. Kwa hiyo lazima tutakwenda kimataifa.